Yani tusipagarangishe, kwa sababu hawa wanachokifanya wanatia yani madhila kuonekana timu yetu ni mbovu. Jana juzi mechi ya Coastal Union wamsema sana Pimpin Kamara Musa, lakini lile godoro lao wakumbuke tu Tarik Sefu alilipigia nje ya 18 pale Complex cha Manza akalifunga goli hivyo hivyo lilitoka, umeona. Lakini hiyo waongelee, wanaongelea Pimpin Kamara ili mradi si tumuone nini huyu kipa yetu ni mbaya, arudi kipa wao mwingine ambao wataweza kumpitishia bahasha zao. Sisi hilo tulikubali kwa sababu sisi ule ni kipa letu na tunamwamini, wao waseme wamalize, lakini kipa wao pia ni Tambara, anatoka na yeye alifunga goli tatu na Sopu, watuongee hilo. Pimpin Kamara ulimuona mchezaji gani alimfunga goli tatu mfululizo? Lakini wao walifungwa tena fainali goli tatu bila. Alifungwa nini 3-3 toka, lakini alifungwa tatu na mtu huyu mmoja. Sopu, Abdul Suleiman Sopu alimfunga goli hizi na akakutana naye tena akamnyuka tena pale pale. Nini? Yaani alifunga ili consecutively, alimfunga kama karibu takriban mara tatu mfululizo.
Kwa hiyo kusema kwamba Diarra ni tambara kuliko Spider ama
Kila mechi aliyokutana nazo. Hiyo ni tambara tu kawaida, wasione tu kwamba yule kipa kwa sababu akutane na timu yenye kashikashi. Akutana na timu yenye kashikashi anakula. Angekuwa ni kipa mzuri kule, sikaenda timu yake imeenda kucheza AFCON kaifikisha wapi?
Zinho. Kauli ya mwenyekiti wa Simba Sports Club Murtaza Mangungu leo anakuambia kwamba kuna baadhi ya wanasimba ambao mnaongea tu kuhusu Simba na viongozi wa Simba, mnalaumu tu ikiwa hamchangii hata chumvi, hamchangii chochote. Unaamini kauli hiyo ni sawa kwa kiongozi wa Simba kwamba wanasimba hata mkiona jambo gani ndani ya Simba msilaumu kwa sababu hamchangii chochote?
Kauli ya kusema kwamba mtu anaongea tu asichangii chochote, hiyo haipo sawa, kwa sababu wana Simba anatakiwa awe tu na kauli, kwa sababu timu ile ni ya wananchi. Hata kama mimi sichangii kwenye hicho chama kuingia, sio kwenye kadi, lakini pale uwanjani anayokuja yule ni soko au ni jini, maana yake mimi natoa
Kwa hiyo unahisi ya kwamba Murtaza Mangungu amekosea kwa kuwasema wanasimba hamchangii hata chumvi, hata shilingi 100?
hapo ajirekebishe tu, hatuchangii kwa sababu hayo mapato yanayotokana na mechi zetu ni mapato ambayo yanatokana na washabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba akiingia pale, mtu akilipa 10,000 yake ni sasa kama na ada mwanachama mtu analipa shilingi 30,000 sijui shilingi ngapi ile. Lakini mwana Simba anayeingia mechi karibia takriban 4-5 analipa zaidi ya ile hela ya mwanachama anayelipa. Sababu mtu kama anakata tiketi ya shilingi 20,000, mpige 20,000 mara tano shilingi ngapi? 100,000. Mwanachama anachangia hiyo 100,000 kwa mwaka mzima? Haiwezekani. Maana yake kwamba yule mshabiki anachangia hela nini sawa sawa na yule mwanachama, kwa sababu mshabiki kama mshabiki ni mtu ambaye anaisupport timu yake, anao authorize yoyote ya kufanyaje ya kuongea, kwa sababu ile ni timu yake, maana yake anaichangia. Akija uwanjani, ingekuwa Simba ikicheza watu wasiende uwanjani, ingekuwa leo hii nini timu ingepata mapato kwa upande mwingine, maana yake singepata. Lakini yule mwanachama mdogo anayetoa shilingi 3,000, anayetoa shilingi 2,000 kukata tiketi, maana yake anaichangia timu yake kuingia.
Kwa hiyo mwenyekiti wa Simba amewakosea mashabiki na wanachama wa Simba ambao mnajitolea fedha zenu kuingia katika viwanja mbalimbali, hata kama hamuichangii timu na hata kama hamna kadi ya wanachama, lakini mnajitolea kwenda viwanjani. Amekosea mwenyekiti.
Amekosea ile kauli ya kusema kwamba kuna wengine hawachangii na hawaongei kwa ajili ya kufanyaje, kwa ajili ya timu asiongee. No, mshabiki yoyote hawezi kukosea kwa sababu anaichangia timu kwa kuingia. Ajirekebishe tu, aseme tu kwamba maoni tunayoyatoa tutuzingatie tu kanuni kwamba tusiwatukane viongozi wetu, tuwape maoni ambayo ya kufanyaje, ya kuwaelekeza kwamba kitu fulani kitokea hivi hivi na hivi. Kwa hiyo unapopokea maoni ndo anakurekebisha, lakini ukisema kwamba asitoe maoni, maana yake wewe utajuaje kwamba makosa yako yako wapi? Maoni ni kawaida, hata wewe unaokuwa kwenye mwenyekiti kwamba kuna vitu ambavyo hata rais anapokea maoni ya watu wengi, malalamishi, kwa sababu ana hivi hivi tuna shida hivi, ndio maana anaitendea nini. Ingekuwa rais apokei maoni, ingekuwa leo nchi ingekuwa inaendeshwa nini vizuri. Kwa hiyo hata kwenye mwikio wa kiongozi wote, jaribu kupokea maoni ya watu, iwe negative iwe positive. Lakini kwa sisi tu wenye nini hawa mafansi wa Simba, tutoe tu maoni kutokana na sheria inavyotaka, tusimtukane, tusimdhihaki, tumpe tu bwana kwamba timu yetu inapaswa iwe hivi, ifanywe hivi hivi na hivi. Yeye atapokea, atafanyia kazi, lakini asituambie tu, asituadhi yake kwamba wewe eti huwezi kutoa maoni kwa sababu uchangii. Je, huyo anayekuja uwanjani ni nani? Ni yeye ndo anaingia uwanjani pale kutoa maoni. Kwa maana anaoingia uwanjani ni mashabiki, na mashabiki hata kama wanachama wote hawajakata hizo nini kadi, lakini wale ndo wanaofanyaje, wanao support hiyo timu.
Mna neno gani sasa la kumwambia mwenyekiti wenu baada ya kauli hiyo?
Ajirekebishe tu, aombe radhi tu kwa mashabiki tu kwa ajili ya hiyo kauli yake aliyoitoa tu, ili tu sisi tufanyaje tuweze kwenda naye sambamba. Aseme tu kwamba tunapotoa maoni tusitumie lugha kali, tutoe maoni kama kawaida, yeye atapokea, lakini sio kwa kusema tusiongee. Sababu akisema tusiongee na sisi basi tuseme tusije uwanjani.
Timu yetu itasapotiwa na nani? Maana sisi ni wachezaji wa 10 na ngapi? Wa 12. Maana tukiingia pale uwanjani tunaisapoti timu yetu ili tufanyaje? Iende mbele. Kwa hiyo maoni ni lazima na lazima tuko crash. Ndio maana kuna nini, mashabiki wengi walitoa maoni. Leo hii tunaona marekebisho yamefanyika, wachezaji wamenunuliwa kutokana na yale maoni, na tunawashtua. Endapo tusipofanya maoni, wale timu pinzani ndio wanataka iwe hivyo, wanatuchafua. Kwa hiyo wengine wataongea ubaya, wanatuchafua, lakini sisi tunatakiwa tutoe maoni ili timu yetu fanyaje, iende vizuri.
Una neno gani kwa mkutano wa mwaka huu? Wapo ambao wanazungumza ya kwamba mkutano wa Simba mwaka huu kama umekosa mvuto, baadhi ya wanachama hawajatokea, yaani kuna mvuto umekosekana kwa mkutano wa mwaka huu wa mwaka wa Simba. Umeliona hilo?
Mvuto umekosekana kutokana na matokeo ya timu iliyopata dhidi ya Coastal Union, hiyo draw, lakini ni football, watakiwa Tanzania tubadilike. Mpira upo hivyo, mpira unatakiwa uangalie, kuna matokeo matatu, kuna kushinda, kufungwa, kudraw. Yote unatakiwa uyapokee. Na kama ni timu tushasema sisi Simba ni timu kubwa, ili tujitenganishe sisi mashabiki wa Simba na timu nyingine, tufanye hii timu yetu iwe ukubwa na sisi mashabiki tuwe wakubwa zaidi. Tupotezee matokeo kama yale draw. Huwezi kufunga tu ukasema tu ushinde mechi zote tu ucheze direct consistency iwe moja ushinde. Kuna mtu wewe binadamu unaweza kuna siku ukaamka pia kazini unaumwa unajisikia vibaya, unaamka leo ujisikii kwenda kazini, lakini unaomba ruhusa unakaa. The way kama wale wachezaji wetu wako hivyo hivyo, wale sio maroboti, ni wachezaji wanasafiri. Ukiangalia tumetoka Zanzibar, tumekuja tumeenda Dodoma tumecheza, tumetoka Dodoma tumekuja huko, hatujapumzika sana, tuna mechi na Coastal Union. Maana yake zile mechi zilikuwa zimelandana katika kati. Kwa hiyo maana yake hata ule muda wa kupumzika haupatikani. Training siku mbili umefanyaje, umesafiri siku mbili umesafiri. Maana yake tunapaswa tufanyaje, timu yetu tufanyaje, tuwe pamoja nayo na tuwe na mawazo mazuri. Ndio maana unakuta watu wakuja kwenye nini kwa ajili ya toa matokeo na wanahofia hiyo mechi inayokuja. Tunataka tuwe pamoja, tuwe wamoja. Hii mechi ni ya kawaida tu. Huyu sisi tuangalia tu pale timu haijaungana, lakini tumecheza nao ngao hisani, wameshinda goli moja. Leo tukiungana tukiwa vizuri na hii timu sasa hivi imepata mechi takriban 7-8. Maana yake tukikutana nao wale jamaa tuna uwezo kuwafanya kitu chochote, kwa sababu ni timu tu ya kawaida, na tukitengeneza tu mifumo yetu na kuisupport timu yetu, maana yake tufanyaje, tutawini huo mchezo. Na pia nawaambia tuweze tuisupport timu yetu, tuende tukajai pale uwanjani ili tuwape vibe na tuweze tukashinda hiyo mechi.
Kuna comment moja nimekutana nayo inakwambia kwamba wana Simba wameshatoka kudanganywa na viongozi wao sasa wanaondoka baada ya rais wa Simba, mwekezaji wa Simba Mo kusema ya kwamba kuna project inaenda kufanywa ndani ya Simba, ya maana viwanja vitano vya mazoezi pamoja na vitu vya muhimu ndani ya Simba gym, lakini pia akazungumzia vitu vingi ambavyo vinaenda kujengwa ndani ya Simba. Hapo nakwambia kwamba tunaendelea tena kudanganywa wana Simba, hakuna chochote ambacho kitatokea.
Au ukiangalia bajeti inayotumika kwa kukodisha kwenda kukodi sehemu nyingine, kama mna sehemu yenu vitu vinawezekana, kwa sababu ukiangalia hela
Kwa mnaamini kwamba kama ile comment inavyosema mnaenda kudanganywa?
hatudanganywi. Tunadanganywa na vipi sasa? Kama wachezaji wale aliahidi kuwasajili wachezaji wazuri, amewasajili, atawadanganya vipi?
Mlidanganywa uwanja mpaka sasa hivi haonekani uwanja.
Sasa kama sisi tumedanganywa uwanja, kuna timu haina hata uwanja wa kufanyaje? Haina hata uwanja wa kufanyaje? Wa mazoezi. Na wanadandia dandia. Je, sisi tuna uwanja wa mazoezi pale ambao ni mzuri, tunaweza tukafanya mazoezi. Je, tunadanganywa na nini? Maana yake ametimiza na uwanja umetengenezwa na uwezo pia wa kufanya hivyo vitu vingine.